Siku 11 nyuma, msanii Diamond Platnumz alikuwa kikazi pale mkoani Dodoma ambako kulikuwa kuna show ya Wasafi Festival, na wakati yuko pale walikuwa wakitembelea maeneo tofauti tofauti, ile media mchana na walikuwa wanaendelea na zile tour ama ziara zao. Sasa kwenye moja ya ziara ambayo Diamond alienda kutembelea mchana, mashabiki walikuwa wengi of course, na ndo siku ambayo wakati akitoka nje alikutana na nyomi la watu ambao mmoja wapo alimvua kofia, yani kama alimpora fulani hivi na kuweza kukimbia nayo, kitu ambacho Diamond Platnumz hakukubali na kuambia ulinzi wake hasa bodyguard wake Onesmo kwamba hakikisha unaipata hiyo kofia kwa sababu hiyo kofia anavalia nguo nyingi. Hasa ile kitu ikaenda viral sana, ikatrendi sana kwani Diamond ametafuta kofia na utajiri wake wote kweli kaibiwa kofia na shabiki na nini, vitu vikawa vingi, lakini pia baadaye kofia ikaweza kweli kupatikana na Diamond akaipata kofia hiyo. Sasa mijadala ikawa mingi kuanzia ile siku mpaka hapo katikati. Sasa mchekeshaji kutokea nchini Kenya ERICK Omondi ambaye yeye anatarajia kwenda Dodoma kwa ajili ya event yake amefanya kikomedi fulani hivi kichekesho ambacho kinaendana na kile ambacho kilimtokea nani? Kilimtokea Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Sasa kwenye post ya kwake ERICK Omondi ameshare video kama ile ile, lakini ni yeye sasa anaonekana anaporwa kofia. Humo ndani ukiangalia kuna watu wanamkata hadi dread, alafu anamwambia bouncer yake hakikisha unapata hiyo kofia inaendana na hizi meno na vitu vya hivyo. Ni utani fulani hivi. Alafu kwenye caption akasema Dodoma Tanzania tarehe 26 Disemba tuna show kubwa ya kufunga mwaka, usikose, akammention MC Pilipili. Sasa mimi nataka uitazame kwa sababu imewafanya Watanzania zaidi ya 1000 na Wakenya kuweza kucomment wakicheka kuona kichekesho ambacho amekifanya ERICK Omondi. Itazame hii video alafu wewe mwenyewe utacomment hapo chini unasema nini kuhusiana na hiki alichofanya ERICK Omondi.
Onesi, hiyo kofia yangu naitaka. Kofia inaenda na meno. Inaenda na meno. Wanyang'anya kofia unaangalia wewe. Ile kofia inaenda na longi. Wanchukua longi. Ile kofia inaenda na nywele, wamenyoa nywele. Onesi. Ile kofia inaenda na kiatu. Umenyang'anya kiatu. Onesi, mimi nataka Onesi. Onesi, nataka kofia yangu. Mimi nataka kofia. Kofia ni ya shoto. Mimi nataka.